Udhaifu wa bodi ya ligi ndio unaowapa kuongeza msimamo Yanga, kwa sababu haya yote tumekuwa tukisema na tukikumbusha kwamba yanatokana na udhaifu wetu wa kusimamia kanuni ili kila mmoja awajibike. Sasa mkiacha kusimamia kanuni na kila mmoja akawajibika, kinachokuja kufuata ni malalamiko baada ya kushindwa kusimamia wajibu. Ndio maana nikasema unaloliona hili limetengenezwa. Sasa tumesahau tulipokosea, tunaanza kushughulika na matokeo ya makosa. Udhaifu bodi ya ligi, mechi ya kwanza, huyu kila mtu walidili na hila, kumsikiza huyu ana hila hii, huyu ana hila ile, bila kurudi kwenye kanuni inataka nini. Ndio wanaofanya Young Africans wanaamini wao wanaonewa, na ndicho ambacho wanakionesha kwamba sisi tunaonewa, hatuheshimiki, tunaonewa, hatusikilizwi, tunaonewa, hatutendewi haki. Na ndio maana utakakuta hata yale maamuzi ya mechi ile kurudiwa, Young Africans ni kama walikuwa hawayafahamu, na sio hawayafahamu tu, walikuwa hawayajui, na si hawayajui tu, inaonekana hawakushiriki. Ndio maana kamati ya utendaji chini ya rais wao Engineer Hersi wamekuwa na msimamo huu mgumu ambao wanaudhirisha wazi kwamba hawakubaliani na yale maamuzi. Lakini na hizi tetesi tunazosikia sasa kwamba ametoa saa 72 waambiwa wanapewa alama au la, fasiri yake ni nini? Fasiri yake ni kwamba bado wanabaki na msimamo kutokana na udhaifu ambao ulionyeshwa na bodi ya ligi. Licha kwamba inaweza kuwa ni kanuni zipo na taratibu zipo na bodi na mamlaka, yale ndio madhaifu ambayo yameonekana kwenye hili swala. Lakini tukirudi ndani, kuna mahala kama taasisi na kuna mahala kama viongozi wa mpira wetu wanaburuza miguu, matokeo yake zinaibuka lawama nyingi na kutokuaminiana. Hii ni matokeo ya kutokuaminiana kati ya board na Young Africans, kutokuaminiana kwa mwenendo wa utendaji wao. Sasa hauwezi kuacha watu ambao waaminiani tu kwa sababu kuna sheria itambana mtu mmoja. Unatakiwa ujue kwa nini imefikia hapa. Imefikia hapa kwa sababu ya kuwa na utendaji ambao unaegemea ushabiki, kuwa na utendaji ambao hauangalii mustakabali wa mpira kikanuni na uwajibikaji. Ndio maana tunaweza tukaona Young Africans wakadhani labda bodi inafanya maamuzi kwa maslahi ya Simba, lakini wakati fulani tunaona Simba na wao wanaona bodi inafanya maamuzi kwa maslahi ya Yanga. Lakini utakumbuka huko nyuma hata msemaji wa Young Africans Ally Kamwe anaweza kaadhibiwa kama kiongozi, lakini ukweli walichokisema kisipotee. Hali alituhumu bodi wakati fulani na waamuzi kwamba wanachezea mechi kwa upendeleo na hasa wakizihusisha mechi za Simba. Licha kwamba inaweza ikawa kwa sababu kasema Ali, lakini dhana ya upendeleo kwa waamuzi tunayo, lakini ishathibitika na bodi yenyewe na timu ya waamuzi kufanya maamuzi dhidi ya waamuzi ambao wamechezesha baadhi ya mechi ambazo Simba amecheza. Lakini tukitoka hapo, zipo mechi pia za Young Africans Tanzania zinatumiwa kwa waamuzi. Lakini pia Young Africans tunaweza kusema labda kama wanataka kulipa kisasi baada ya kuona Ally Kamwe naye ilitajwa anaadhibiwa na kamati ya maadili, lakini ile adhabu hamna mahala ilipotangazwa. Bado inaonyesha dhahiri kwamba utendaji wa bodi umekuwa na mgawanyiko mkubwa, na ndicho kilio cha Watanzania wengi. Sasa udhaifu wa bodi ndio unaoongezea msimamo wa ukaidi Yanga, kwa sababu wanaona hawatendewi haki. Kwa sio jambo la kupuuza.
Na pengine katika hili kuna athari yoyote katika upande wa bodi ya ligi na ligi yetu Tanzania?
Athari itakuwepo na athari ipo. Athari ya kwanza, tumekosa mechi. Athari ya pili ni viongozi kuonekana wana upendeleo hata kama watatenda haki. Lakini athari ya tatu ni kuchafua mpira wa nchi. Athari ukienda nne ni hasara, kwa sababu hizi timu zinajiendesha kibiashara. Watu wamefadhili mechi, kuna watu wanategemea kufanya biashara siku za mechi, watu wamelipa haki za matangazo, kuna wadhamini na mambo kama haya. Kwa hasara ipo kubwa. Kwa katika mpira wetu hii mechi imeleta hasara nyingi. Hasara za kibiashara, hasara zingine ndio hizo ambazo tumezisema kwa ujumla. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatokana na hasara na haya maamuzi ambayo yamefanyika. Ni hasara kubwa.
Na ukimya huu wa bodi ya ligi na TFF nini na kuzaa, labda pengine kwa upande wa Young Africans unaona ni nini ambacho wanakiwaza kwa ukimya huu wa TFF?
Kutokujali. Kutokujali ndio kumefanya bodi ya ligi tufikie. Bodi ya ligi haijali. Ndio maana unaweza kuona baada ya mapungufu ya mechi ya kwanza, asubuhi wae kupost kuna mechi, baada ya masaa matatu manne wanabairisha mechi, hawakutoka kuomba radhi. Azam tumeona wamelalamika, wamepata hasara na wameomba radhi wahudumu wao wanaonufaika na huduma zao. Vilabu vimeomba radhi mashabiki wao kwa kukosa mechi na changamoto zao. Lakini bodi ya ligi hawakutoka kuomba radhi. Tafsiri yake hawajali. Na si hawajali tu, wanaona wako sahihi. Na si wako sahihi tu, hawababaishwi. Na si hawababaishi tu, wao wanaamini wanachokiamini. Sasa inapotokea dosari, hata kama unadhani kuna mahali ulikuwa sahihi, izungumze dosari kama dosari. Ile ndio eneo ambalo bodi ya ligi linafanya walete utata.
Tumeona taarifa imetoka kwamba CAF wamefungia uwanja wa Benjamin William Mkapa pale. Hii ni haistui kwa upande wa Tanzania kwa maana ya mashabiki wa Tanzania.
Tatizo la Benjamin Mkapa sio matunzo, ni ukarabati. Kwa hivyo tunasema tatizo la Benjamin Mkapa sio ukarabati, ni matunzo. Kwa hivyo kufungiwa uwanja wa Benjamin Mkapa sio taarifa nzuri sana, lakini inatufikirisha sana. Na Watanzania wanajiuliza maswali. Wakati ule tunaambiwa CHAN imeahirishwa, tulidhani wenzetu wa Kenya ndio wako nyuma. Kumbe sisi tuko nyuma zaidi. Uwanja wa Benjamin Mkapa hauna matunzo, sio ukarabati. Ndio maana ule uwanja wakati unatajwa unakarabatiwa kwa zaidi ya bilioni 30, watu walalamika sana. Mbona ni thamani ya karibia kujenga uwanja mwingine? Kwa nini? Ule uwanja hautunzwi. Unatumika mno kupitiliza. Nachezwa mechi za vilabu, nachezwa mechi za timu za taifa, yanafanyika mpaka mazoezi ya timu ya taifa. Uwanja wa mechi hauwezi kutumika matumizi mengi, na uwanja wa mechi wa timu hauwezi kuwa unachezesha timu nyingi, lakini kuna wakati tunakodisha mpaka wenzetu wanacheza ule uwanja. Ndio maana tunakuwa tuna gharama kubwa. Kwa hiyo unaona matunzo yetu yanatupa wakati mgumu sana kuhudumia uwanja. Sasa hili ndio eneo ambalo linatupa wakati mgumu. Uwanja tatizo lake ni matunzo, si ukarabati. Serikali inakiri kwenye taarifa yake kwamba ilipokea malalamiko na madai kuhusiana na malalamiko ya uwanja, na wakiwa wameomba CAF aje kuchunguza, lakini wanakiri kuna mashine moja haikuwepo wakati CAF wanachunguza. Ndio tafsiri yake, matunzo yalikuwa sio kiwango. Kama wewe unakosa kitana, maana yake hutochana nywele. Mtu akikukagua atakuita mchafu, hujachana nini nywele. Kwa hiyo tuna shida ya matunzo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna matumizi mengine ambayo yanaathiri uwanja ambao pia ni gharama kubwa. Kwa mfano kuna matamasha yanafanyika pale. Usalama wa uwanja unakuwaje? Kwa ndio shida eneo hilo. Nafasi ya kumuita CAF akague uwanja ni TFF. Na serikali imewashauri tu TFF kwamba wawaite CAF waje kukagua uwanja. Sasa ni utashi wa CAF kukagua uwanja kuona kama una vigezo hivyo. Lakini CAF kuna wakati wanatusaidia wenyewe. Sisi tuna michuano ya CHAN mwezi wa 8 ambayo iliahirishwa kwa sababu ya madhaifu ya uwanja. Uwanja umechezewa mechi ya Azam moja, wanasema ndio kakaguliwa umekutwa una shida. Lakini ukirudi ndani tuna changamoto nyingine nyingi kwenye maeneo hayo. Sasa nini shida? Shida yetu moja ni hilo eneo la matunzo ya kiwanja. Na maana yake mechi dhidi ya Al Masry, kwa sababu imeshatolewa tangazo, kama kutakuwa kuna maamuzi mengineyo, maana yake ule uwanja hauendi kutumika. Inabidi Simba atafute uwanja mwingine.
Na coach, tunataka uzungumze kuhusiana na hii ligi yetu Tanzania ambayo sasa hivi wanasema wenye taarifa zinazotoka kwamba tupo nafasi ya 4, lakini kwa haya yanayoendelea huenda hii nafasi tutaendelea kubaki nayo au inaweza ikashuka.
Kwanza sisi hatuko nafasi ya 4 kwa mujibu wa CAF. Nafasi ya 4 kwa mujibu wa lile shirika. Sasa kama mnakuwa na makosa mengi, timu haziendi mbali, nafasi ya 4 itashuka. Sababu ya kuwa nafasi ya 4 ni miundombinu, ushindani wa ligi yetu, tunavyoshindana na wengine na maendeleo tuliokuwa nayo. Sasa mnaanza kuonekana viwanja vinafungiwa, timu zenu haziendi mbali. Yanga Afrika tumeishia 16 bora. Tunakwenda Simba ndio labda wanaishia robo finali. Ukubwa wa ligi unapungua, japo ukubwa wa ligi unapimwa na vitu vingi. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia linaweza kutukwamisha.
Na tuzungumze katika upande wa Young Africans kwa mwendelezo wao unaoendelea, lakini tumeona wao wakishinda katika mechi zao ambazo zimedhaminiwa na GSM. Maneno yanakuwa mengi kwa upande wa wapinzani wao kwamba mechi zao wanashinda kirahisi kwa sababu zile timu zimedhaminiwa na GSM.
Mimi nadhani lazima tuliweke sawa. Kucheza na Young Africans ni kwenda kufagia uvunguni, lazima utapata mavumbi. Ukienda kufagia uvunguni utapata vumbi na mafua. Kucheza na Yanga ni kufagia uvunguni, utapata mafua kwa sababu kuna vumbi. Tafsiri yake ni kwamba Yanga ni moja ya timu bora sana. Moja ya timu ambayo ina work rate kubwa kwa wachezaji wao, ina wachezaji wenye ubora, na hata kipindi ambacho tulikuwa tunalalamika ifanye vizuri, so inafungwa eti haifungi magoli mengi. Sasa tayari unaizungumzia timu bora. Kama timu unalalamika inashinda haifungi magoli mengi, hii ni timu bora. Lakini angalia wapinzani wanaokutana Yanga. Imecheza na takriban timu zote kwenye ligi na imepata matokeo chanya. Fasiri yake ni timu ambayo ina ubora kuliko kudhani kwenye huo upendeleo. Ni timu ambayo ina uwezo kuliko kudhani kwamba inacheza na wapinzani dhaifu. Ukiangalia Coastal Union jana, ni mapungufu yao ya mpango wa game ndio umewagharimu. Cheza na timu ambayo ina ubora mkubwa. Unataka kuja na mpango wa kuwashambulia kwa kushtukiza, alafu mashambulizi yako hayakamiliki. Tafsiri yake unajikaribishia matatizo kwenye eneo lako. Magoli yao yote mawili wamefunga kwa transition, kudondosha mipira kiwepesi kwenye sanduku lao, na Yanga wana kasi ya mashambulizi ndio wamezalisha mabao. Sasa unaweza ukadhani vipi kwamba ni GSM? Lakini angalia mwendelezo wa ushindi na ubora unatokana na madhaifu ya timu zingine dhidi ya quality ya Yanga. Kwa hiyo huwezi kusema timu dhaifu kwa sababu tu imefungwa na Yanga eti inadhaminiwa na GSM. Simba nao alifungwa. Azam wakati wa nyuma alifungwa ni GSM. Lazima tukubali kwamba quality ya Young Africans wakati mwingine dhidi ya hizi timu zingine inatukanisha hizi timu tuzione kama zinatendewa dhuluma, lakini ukweli ulivyo unabaki pale pale, ubora wa timu ya Young Africans tunawapa hayo matokeo.
Na pengine katika hili la kudhaminiwa na GSM, Kwa nini Yanga anapopata matokeo ndio anasema hivyo, na ambapo timu hiyo hiyo Simba wameifunga, lakini Yanga naye pia akimfunga wewe ndio anamzungumzia hivyo. Unadhani ni kwamba ni hiyo ndio shida ni hiyo kweli GSM ama kuna
Hapana, ubora wa Yanga unawatia hofu wapinzani. Kwa hiyo wanaitafutia kisingizio GSM. Ule ubora wa Yanga ndio unawatia hofu, wanaitafutia kisingizio GSM.
Yes.
Lakini quality ya Yanga tunaiona kuanzia defensive unit kwenda mpaka kwenye attacking unit, ni timu ambayo imedevelop sana. Inatoa ushindani mzuri sana na wapo katika kiwango bora sana. Sasa ubora wao ndio unasababisha watu wengine wadhani vitu tofauti. Ndio kitu ambacho nakiona.
Tumeona mwendelezo wa Yanga sasa hivi ni kila mechi ni kama wanaruhusu goli, pengine safu ya ulinzi haiko sawa kwa upande wa Yanga.
Umbo la kucheza la timu yao linafanya wakati mwingine wafanye makosa. Yanga wanapeleka idadi kubwa ya wachezaji sana kwenye sanduku la mpinzani. Sasa timu inayofanikiwa kupiga mipira nyuma yao na wakawa na utulivu, wanakuta defense yao haijapata utulivu sana. Ndicho ambacho kwa hiyo aina ya kucheza ya timu inazalisha aina fulani ya makosa. Kwa hiyo timu kama inacheza mashambulizi sana kwa idadi kubwa ya kushambulia kwa idadi kubwa ya watu, pindi ambapo na nyinyi mnawafanyia timing ya kuwawahi, mnawakuta kwenye umbo bovu, timu inaweza kupata matokeo. Kibaya zaidi wanakuwa wapotezi mchezo, lakini inaonyesha kwamba mtindo wao kucheza unazalisha makosa.
Yeah. Max pia Nzengeli unamuona kiwango chake kinavyoendelea sasa hivi.
Maxi ni gearbox Yanga. Kama unamkosa manake safari ya wana. Anatafuta nafasi, anatumia nafasi, anatengeneza nafasi. Ndio maana unaweza kumuona yuko katika ubora wa pekee. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampambanua sana Max. Tangu kafika Young Africans anathibitisha hilo kwamba mchezaji ambaye amekuwa na mchango wa wazi kwenye timu na amekuwa na kiwango bora kwenye timu, na ndicho ambacho tunakiona wazi na dhahiri anakionyesha mbele ya Young Africans.
Kuna wimbo uliimbwa sana kuhusiana na Jonathan Ikangalombo kwamba pengine hajaingia katika mfumo wa kocha, lakini tunamuona sasa hivi kila akiingia anafanya vizuri. Pengine unamzungumziaje? Unamwona ni mchezaji ambaye yaliyomo yamo ama bado?
Jonathan ni kama kabati la mbao lililoliwa na mchwa. Sasa hivi nasubiri lipigwe vanish tuna landa. Kwa maana kwamba mchezaji ambaye unamuona anaonekana ni mchezaji mzuri ila anahitaji muda. Ndio maana nikasema hili ni kabati la mbao lililoliwa na mchwa linasubiri landa. Kipigwa landa Jonathan ana maana yake landa ya Jonathan ni muda wa kucheza. Bahati mbaya sana pale Young Africans amekosa muda wa kucheza kwa sababu kwenye eneo analocheza kuna wachezaji bora zaidi yake. Kwa hiyo hawezi kupata muda wa kucheza kwa wepesi, lazima apambane sana. Lakini kama angekuwa anacheza timu ya kawaida na ile kabati ambayo inahitaji landa, maana yake muda wa kucheza ndio ungekuwa kama landa kwake. Kwa Jonathan ni muda wa kucheza ndio utamuimarisha, kwa sababu ukimwangalia kiuchezaji ni mchezaji ambaye ana vile vigezo vya kiuchezaji. Anapasiana vizuri, anatengeneza nafasi vizuri, ni vitu vyote ambavyo kwake tunaviona dhahiri. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Jonathan Ikangalombo.
Naam, pengine unazungumzia mashabiki ambao waliokumbwa na haya matatizo yaliyojitokeza juzi, unawaambia nini kuelekea pengine mchezo mingine labda?
Imani tu iwepo kwa sababu michezo inaendelea. Imani iwepo, michezo inaendelea. Nadhani hilo ndio kubwa kwa mashabiki, hilo ndio kubwa.